Kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa kabisa la UDOM Ambassadors Giving for Charity Season 6. Lakini mwaka huu imekuwa ni tofauti kidogo. Tumezoea miaka yote walikuwa ni wanafunzi pekee yao wanajiorganize, wanafanya charities, wanatoa walicho nacho, lakini this time tumeshuhudia Chuo Kikuu cha Dodoma kimeweza kutoa kwa ukubwa sana. Sasa nipo na PRO wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Nataka tueleze labda pengine kitu gani ambacho kiliwagusa mpaka kuamua kutoa kwa ukubwa pamoja kushirikiana na wanafunzi hawa wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kwanza kabisa niseme kwamba UDOM Ambassadors ni wanafunzi wetu. Kwa hiyo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hivyo walivyotushirikisha kwamba wanatamani kuja huku kwa ajili ya kufanya hiyo charity, tuliona kwamba ni vyema tukaungana nao kama chuo kwa ajili ya kushiriki katika charity hii. Kwa hiyo kilichotusukuma hasa ni kwa sababu UDOM Ambassador ni UDOM, ni wana UDOM. Na sisi ni tunapenda sana kuwa karibu na jamii kama Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo hakuna UDOM Ambassador bila UDOM. Kwa hiyo UDOM Ambassador ni UDOM. Kwa hiyo UDOM ni ya jamii na sisi tunapenda kuwa karibu na jamii, na ndio maana tumeamua leo kushirikiana pamoja katika kuja katika hiki kituo cha Wagalilaya kwa ajili ya kushiriki nao, kuwaonyesha upendo, lakini zaidi kuwapa zawadi ambazo tumezileta na kuzikabidhi.
Labda kwa jinsi ambavyo labda umewaona watoto walio katika kituo hichi, ni kitu gani ambacho nyinyi kama management ya Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na UDOM kwa ujumla mlichojifunza kupitia hichi kituo?
Kupitia kituo hiki tumejifunza kwamba tunao wajibu wa kushirikiana na jamii kama ilivyo ada ya chuo. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana na wanajamii hawa, sio kwamba leo ndo itakuwa mwisho, lakini tunajua kuna mahitaji mengi zaidi kama alivyotueleza mchungaji, na chuo kitaangalia uwezekano wa kuendelea kusaidia pale kutakapokuwa na uwezekano. Kwa hiyo sisi kama wana UDOM tulichojifunza kwamba ni kuendelea kushirikiana na hawa wana Galilaya kwa sababu tayari ni sehemu ya jamii yetu, na tumekuwa tukishirikiana na jamii kila mwaka kutoa kurudisha kwa jamii kile ambacho tunakifanya, lakini zaidi kile wanafunzi ambacho wanakisoma darasani hakiishii darasani, wanaki practice pia kama hivi walivyokuja kujitolea, kucheza na watoto, kuimba na watoto, kula na watoto. Ili ndio kitu ambacho tumeweza kukiona na tutakiendeleza.
Cha mwisho, vituo vya watoto kama vipo vingi sana, labda pengine kuna mpango wowote ambao labda nyinyi mnaofanya kama Chuo Kikuu cha Dodoma kuhakikisha labda mnafanya scouting ya vituo mbalimbali ili muweze kuvifikia pengine labda kila mwaka?
Kama ulivyosema kila mwaka na UDOM Ambassadors Giving for Charity ipo kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka tutaendelea kufikia vituo mbalimbali kulingana na uhitaji wa kituo husika, lakini kila mwaka tunakuwa na event kama hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kufanyika kila mwaka.
Asante sana kwa muda wako.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba tuendelee kama chuo na kama jamii tuendelee kushirikiana na watoto kama hawa ambao wengi wao hawana wazazi, wanahitaji wazazi ambao ni sisi kuwalea na kuwasaidia katika kupata mahitaji yao mbalimbali. Kwa hiyo nawaalika jamii tu, sio taasisi tu za serikali, hata mtu binafsi unaweza kufika katika sehemu kama hii na kutoa kile ulichonacho kwa ajili ya kuwafanya hawa watoto labda waendelee na masomo, lakini kuwasaidia pia katika masuala mbalimbali ya jamii, ikiwa ni pamoja na chakula na vitu vingine ambavyo vinawawezesha kukua kimwili na kiroho.
Naitwa Mchungaji Yoram Zakaria Isaka, kama mimi mkurugenzi wa kituo cha Mbabala cha Wanagalilaya. Nilianzisha mwaka 2001 kwa na watoto 7 na baadaye ikaendelea sasa na watoto 130 na tunaendelea kuwasaidia watoto kupata kwa watu mbalimbali. Lakini watu wa UDOM waliokuja kututembelea tunawashukuru sana kutupatia vitu vingi sana, vitanda, magodoro na mifagio na chakula na mafuta. Nawashukuru sana sana sana, na waendelee na moyo huo sana sana, wasiache kuacha, na Mungu awabariki sana. Nawakaribisha kwa moyo wote na kwa upendo wote, waendelee kuwasaidia watoto wetu wa Mbabala ili Mungu awaendelee Na kuwasaidia ili waendelee kusoma vizuri, hasa juu ya madaftari na vitu vingine. Mungu aendelee kuwabariki sana sana sana, na vingine kama sikuvitaja, Mungu aendelee kuvibariki.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.